Tunachokifahamu kwa sasa hivi, penzi la Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz limeweza kuvunjika, na hiyo yote ni baada tu ya mwanadada Zuchu kuweza kutuma ujumbe mzito kupitia ukurasa wa Instagram na kuthibitisha wazi kuwa yeye pamoja na Nasibu hawapo pamoja tena na hawatakuja kuwa pamoja. Na baada tu ya kuweza kuachia meseji hiyo nzito kwenye ukurasa wa Instagram, basi mwanadada Zuchu aliweza kwenda kuposti kipande cha kionjo cha wimbo wake ambao wimbo huo ameweza kuimba kwa majonzi mazito baada tu ya kuachwa, ambao unajulikana kwa jina la Nimechoka. Sasa baada ya drama zote hizo basi imeonekana wazi kuwa labda mwanadada Zuchu alikuwa ni kiki tu, lakini mashabiki wengi sana wametoa komenti zao nyingi sana baada tu ya maneno hayo kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kuwa penzi lao limeweza kuvunjika. Lakini kubwa zaidi, mwanadada Mange Kimambi ameamua kuingia live kupitia Instagram yake na kuweza kumchamba mwanadada Zuchu, lakini pamoja na mama yake ambaye ni Khadija Kopa. Na Mange Kimambi amemwambia Zuchu kwenda mwana kwenda kwamba alitaka kumchuna msanii Diamond Platnumz pamoja na mama yake ambaye ni Khadija Kopa. Wengi tunafahamu penzi la Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz limeweza kudumu kwa muda mrefu takriban miaka 3, na penzi hilo wengi wao walifikiri labda wawili hao wataweza kwenda kufunga ndoa kwa sababu walikuwa wakipendana sana. Lakini siku ya leo Mange Kimambi ameamua kuwasema Zuchu pamoja na mama yake kuwa walifata tu pesa kwa msanii Diamond, lakini hakuna mapenzi ya aina yoyote. Kwa sababu gani Zuchu aweze kugairi tu ghafla ghafla kuwa hamtaki tena msanii Diamond? Inaonekana Diamond ameendelea kuwa mwanaume mjanja na kuendelea kuchezea akili ya Zuchu, kwani mara kadhaa sana Zuchu amekuwa akililia msanii Diamond aweze kufunga naye ndoa, lakini Diamond amekuwa akipotezea hilo swala. Tulishuhudia pia katika moja ya stage wakiwa wanaimba wawili pamoja, Zuchu pamoja na Diamond, basi Zuchu aliweza kumuuliza msanii Diamond, utanioa lini? Na mashabiki wengi sana waliweza kuhitaji jibu la msanii Diamond Platnumz, lakini Diamond hakuweza kabisa kulijibu swali lile, alimwambia tu wewe utanizalia lini? Sasa ilionekana wazi kuwa msanii Diamond alishajua mbinu ambayo Zuchu na mama yake Khadija Kopa walitaka kuitumia kwake, kwani baada tu ya msanii Diamond angemuoa Zuchu, basi tu mambo mengi yangeweza kugeuka, ikiwemo mali zake ambazo anazo kwa sasa hivi, basi ingebidi aweze kumshirikisha mke wake ambaye ni Zuchu. Sasa baada tu ya Mange Kimambi kuweza kumchamba Zuchu pamoja na mama yake kwenye mitandao ya kijamii, basi mashabiki wengi sana wameinuka kumsupport Mange Kimambi na kumwambia kuwa amefanya vizuri sana kuweza kumsema Zuchu. Kwa sababu gani ameweza kumwacha msanii Diamond bila sababu ya msingi? Labda huenda kweli walitaka kumfilisi msanii Diamond Platnumz yeye pamoja na mama yake Khadija Kopa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.